Kwa mfano mimi nataka tu kupika wali, kwa hiyo nitalipia gesi ya 500 ambayo ndio kiwango cha chini ili niweze kufanikisha lengo langu la kupika. Naitwa Lorraine Bennett Masika na hii ni timu yetu ya project ya Smart Gas Monitor. Hii ni project ambayo inamwezesha mtumiaji wa gesi kuweza kununua gesi kwa kiwango cha chini kabisa cha 500. Mtu anaweza kununua kulingana na uwezo ambao anao kwenye simu. Kwa mfano kama una 500 kwenye simu, unaweza kulipia gesi ya 500. Kwa mfano kama una 500 kwenye simu, unaweza kulipia gesi ya 500. System yetu imeunganishwa na hardware na software ambayo ni software unaweza kupata kwenye simu yako, kompyuta au any input device. Hii hardware yetu ina faida nyingi kwa sababu kwa mfano mtumiaji wa gesi akiacha mtungi wake wazi, ina detect kwamba ameacha wazi na ina detect gas leakage kwamba inajifunga yenyewe mtumiaji anapoacha gesi yake wazi. Alafu pia kwa mfano mimi nataka tu kupika wali, kwa hiyo nitalipia gesi ya 500 ambayo ndio kiwango cha chini ili niweze kufanikisha lengo langu la kupika chakula hicho.
Jina langu ni Einstein Michael Mtweve, ni CEO wa hii project. Kwa jinsi mfumo unafanya kazi ni kwamba mita inatuma information wirelessly kwenda kwenye application. Kwa mtumiaji anakuwa na application kwenye simu yake inayomruhusu kuangalia matumizi yake na features mbalimbali.
Project yetu inafanya kwenye maeneo ya biashara pamoja na nyumbani kwa sababu mtu anaweza kulipia kulingana na uwezo wake.
Jina langu naitwa Conchester Vedasto Kaijage, nipo Arusha Science kushuhudia kile ambacho watoto wanaendelea nacho wanapokuwa hapa shuleni. Ninashukuru kama mzazi mmojawapo mwenye mwanafunzi Arusha Science kuona kile ambacho mtoto wangu anasoma in practical. Mara nyingi tumeona science inasomwa tu darasani lakini si katika vitendo. Lakini leo dhahiri tumeona kwa macho. Kwa mfano hichi ninachokiona nyuma yangu ni mfumo halisi wa namna ambavyo nyakati zijazo tunaweza tukaona jinsi ambavyo mtu yeyote mwenye kiwango chochote cha let's say cha uwezo. Mara nyingi kwa sasa tunaweza tukanunua mtungi kama bei zilivyopanda shilingi 62,000, lakini yuko mtu mwenye uwezo wa chini ambaye ana uwezo wa kununua pengine kwa kiwango cha chini 500, 1,000 na kuendelea. Kwa hichi ambacho watoto wanaendelea kukionyesha hapa, ni dhahiri kwamba tunakoelekea mfumo mzima wa ununuaji wa gesi unaelekea kwenye mfumo kama wa luku.